Nahangaika mimi na dunia, natukanwa, nazalilishwa. Yote haya tu ni mapenzi. Yaani yote haya ni mapenzi tu kwangu mimi. Nampenda sana mume wangu. Mimi bwana mpaka sasa nishakuwa chizi pombe.
Kunywaga pombe
Yaani hapa yenyewe mnanioje tayari nishavesha.
hapa ulipo?
Sura Naongea nimejikaza muda mrefu, lakini mimi nakunywa pombe daily na nalewa, yaani nakunywa pombe masaa 24.
Kwa nini
Nitulize mawazo, kwa nini vipi yani? Yaani mimi nikinywa pombe najifariji. Nakunywa pombe sio kama napenda. Nakunywa pombe, nikinywa pombe nakuwa kama vile nini najifariji kwenye maisha yangu. Si mnanielewa? Yaani mimi ni hivyo, nakunywa pombe niondoe mawazo. Kama ile nyimbo alosema niache nilewe na stress mi. Sasa ukishakuwa na stress unafanyaje? Kunywa pombe stress ziondoke. Kwamba mume wangu mimi nampenda. Na ndio maana mpaka dakika hii napambana kwa ajili yake. Sihangaiki na mtu yoyote yule isipokuwa Hasani. Ndio anayenihangaisha. Nazalilika mimi kwenye vyombo vya habari, nazalilika mimi kwa watu binafsi, nazalilika mimi kwa majirani zangu kwa sababu yake. Ila isipokuwa mimi nataka nimwambie Hasani nampenda sana. Na huko alipo lazima atatoka kwa sababu sio akili yake. Ila isipokuwa amechukuliwa bila yeye mwenyewe kujifahamu na bila kujijua. Kwa hiyo mimi napambana naye, ndio maana mpaka dakika hii nahangaika kwa ajili yake. Na nakaa najizalilisha kila kukicha kwa ajili yake yeye. Nampenda sana mume wangu.
kutengana na mume wako saizi karibu huu mwezi wa pili huu tunaenda watatu, ni kwa kiasi gani inakutesa we unapokuwa mbali na mmeo?
Kusema ukweli mimi nateseka sana. Tena nateseka vibaya mno. Nateseka kuliko unavyojua ndugu mtazamaji. Yaani nahangaika.
Kwa ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako ni Latifa, unamjua vizuri sana huyo. Huyo hapa bwana kakake juzi juzi kwa nguvu zake akaenda kumtoa, tukishuhudia. Kilichokuwa kimebaki kitu kimoja ambacho tulikuwa tunajiuliza ni kuhusu yeye na mume wake, kwa sababu mama Hadija alishaapa yeye na Hasani hawawezi kuachana. Tupo hapa kuongea naye mawili matatu tujue nini kinaendelea. Habari yako dada?
Salama, sijui wewe.
Kwetu sisi poa kabisa. Hongereni bwana kwa ushindi. Yule kakako alipokuwa amewekwa pale ni pabaya sana kwa upande fulani.
Ni kweli. Ila mpaka sasa hivi anaendelea vizuri kama tulivyosema. Kwenye hali yake kama nilivyowaambia, tumeshamtibia na mpaka sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya kamati yangu mimi kuhusu shughuli. Nilishawaambia na kamati ninayoiandaa kuhusu jambo la kumrudisha Hasani. Kwa hiyo kuna kamati ambayo tumeiandaa na mpaka sasa hivi tuko kwenye kamati na kuna kikao chetu tunachotaka kukifanya. Kwa hiyo mpaka sasa tuna furaha tele. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kakangu karudi kwenye hali yake na mpaka sasa hivi hivyo unavyoona.
Okay, kaka karudi kwenye hali yake. Kwa nini amrudishi wakaungane sasa na mke wake? Kwa nini bado mnamshikilia nyumbani kwenu?
Atarudi, hatukatai kurudi, atarudi, ila isipokuwa bado kulikuwa kuna mambo fulani anatakiwa amaliziwe ili arudi kwenye hali yake. Kwa hiyo hatuwezi tu kukurupuka kwa sababu hili zoezi lilikuwa, unajua mtu akishachukuliwa msukule lazima kuna mambo fulani yanatakiwa arekebishwe ili aweze kuja kuwa sawa. Hawezi tu kukurupuka na akaja tu akapelekwa pelekwa ili mradi, hapana. Lazima arudishwe kwenye hali yake aweze kuwa sawa ndio aende kwa mkewe ili aweze kutambua familia yake.
Okay. Tulipiga stori na wifi yako Hadija. Hadija anasema mama yako wewe, mama amemchukia kwa sababu ya yale yaliyotokea ambayo ameyafanya mama yake, mpaka mama anafikia stage anaanza kumfukuza kwamba sio anakuja kumhudumia mume wake kakako. Hili likoje?
Ni kweli, lakini mama pia anakosea. Mimi nikiwa kama wifi nimeliona kwamba sio swala sahihi. Na yule ni mamangu mimi, na mimi napaswa nikiwa kama mtoto ambaye niko kwenye familia ile na mambo mengi napambana kwa ajili ya familia yangu. Kama mimi ningekuwa sipo kamili gado Pambana na familia yangu. Leo hii mama yangu pia asingekuwa pale alipo. Mpaka saizi anamuona kwamba Hadija anakosea kuhusu swala la mumewe, kwamba kwa sababu Hadija ni mtoto wa mama Hadija basi hapaswi kuja kumwangalia mumewe. Sio kweli, mama yangu unakosea kwa sababu ya kitu hichi kimoja. Yule ni mume wake na Hadija anapaswa kwenda kumwangalia mume wake, ila isipokuwa kwa sababu wewe ni mzazi unakasirika, labda kwa sababu Hadija mama yake ni yule, ni mchawi, ni hivi na hivi, sawa, lakini haipaswi. Hadija tumehangaika naye mwanzo mwisho, wewe ukuwepo na wewe ulikuwa kule, kama kukasirikia tulikuwa sisi, mimi na Hadija. Lakini leo hii Hadija akapambana kuhusu mume wake, kwa nini wewe umkataze? Haipendezi kusema ukweli. Mama yangu anakosea.
Na anamfukuza pale nyumbani asije kumuona mume wake. Hiki kitu huoni kama kitamletea madhara Hadija? Hadija ataanza kuona kama yeye anakosa kwa kitu ambacho hajafanya yeye.
Unajua mambo ya familia hapo hivi, kuna wengine wanaona wanafanyaga sawa, kuna wengine wanakosea. Mama yangu akakosea, ila mimi naongea kama wifi mtu kwamba Hadija asikasirike, asihuzunike, ila tupo sisi kitu kimoja, mimi na yeye pamoja na kakaangu, kwa sababu akikupenda mume pia inaonyesha uaminifu tayari ndani ya nyumba upo, unanielewa eh? Kwa hiyo Hadija asiwaze wala asikasirike. Wifi yangu nampenda sana. Mama anakosea kwa sababu tayari hajui kitu chochote kilichokuwa nyuma ya panzia. Tunatakiwa tumueleweshe na ataeleweshwa na mambo yataenda sawa. Hadija asikasirike, atakuja nyumbani kumwangalia mume wake kama kawaida ilivyopangwa.
Okay. Katika maandalizi ya kumrudisha Hasani nyumbani, Hasani sasa yupo wapi? Bado yupo kule kwenye nyumba ya mama Hadija au imekuwaje?
Hasani bado hajaonekana.
Hamjamuona.
Ila kuonekana kwake anaonekana, kuna watu wanamuona, kuna muda ndo kama hivyo anakutwa anaosha vyombo, anafanya hivi, na bado hata akiulizwa anasema kwamba yeye mke wake bado anampenda, kwamba anaosha vyombo tu kwa mapenzi. Ila bado mume wangu hajatoka kwenye kiza ambacho amedumbukizwa mpaka dakika hii. Ila mimi Tifa nasema bado mambo hayajawa sawa, nishawaelekeza tangia majuzi, sijui lini ilikuwa ile, mume wangu atarudi kwenye hali yake, na hilo naamini mpaka sasa hivi dalili naziona. Nahitaji mume wangu arudi kwenye hali yake ili maisha yetu mengine yaendelee. Mama Hadija mpaka leo hii anaendelea tu kuyoyoma. Saa sijui waandishi wa habari sijui gani walimuona wakawa wamemuoji, akasema kwamba yeye hajakimbia ila isipokuwa yupo anaendelea na shughuli zake kama kawaida, ila hapajaharibika kitu. Mama Hadija anajitetea tu, ila tayari kashakwama. Tifa anaongea kama Tifa, anajiamini. Mama Hadija kashakwama mpaka dakika hii. Mbona haonekani?
Sema amerudi mwana Lumango pale anajipanga afu anakuja sasa anarudi kisawasawa.
Kwa nini arudi Mwanalumango asikae hapa palipokuwa amekuja kupang'ang'ania?
Sema atarudi hapa mtakimbia nyinyi.
Na sisi tunataka arudi ili sisi tukimbie, ila akimbii mtu. Yaani akimbii mtu yoyote. Tifa kama Tifa, nikiwa na timu yangu, sijawahi kumkimbia mtu, sijawahi kumuogopa mtu, sijawahi kumwandafia mtu. Si unanielewa? Naongea kila siku, najiamini. Mume wangu mpaka dakika hii alipo napafahamu. Naongea mpaka watu wanasema kwamba najitamba mbele za watu kwamba mimi naongea sana, sijui vipi na vipi. Naongea na nahitaji niongee sasa hivi kwa vitendo. Sitaki kuongea sana nikamaliza sauti yangu nikajichosha. Nataka niongee na vitendo. Hata kesho na kesho kutwa mkinikuta mkiwa mnanioji, nataka niongee na vitendo.
Okay, tuliona siku ile unaenda kumtoa kaka pale polini alipokuwa amewekwa msukule. Kuna dawa pale tuliona, sijui ni dawa zile, sijui maji tu. Si tuliona ni maji unampaka. Kilikuwa ni nini kile? Hebu tuelekeze kidogo. Kama ni dawa zilikuwa dawa gani zile?
Kwa uhalisia yenu nyie mliona ni maji, ila isipokuwa mule kuna dawa mchanganyiko. Kuna dawa ambazo sisi tumeziweka mule ambazo nyie hamzifahamu, ambazo zile dawa sisi tulivyoziweka zina mambo mengi. Ndio kama vile tumemtegua kule alipokuwa katoka mpaka tumeweza kurudi naye nyumbani.
Na wewe siku ile kuna dawa yote ulitumia au wewe hutumii dawa mpaka unasema unaiona misukule nini? Kuna nini unatumia ili uweze kwa?
Mimi mwenyewe kuna dawa nimepaka usoni, mwilini mwangu, ndio maana nikawaona wale watoto wote walikuwa wamechukuliwa manini wale wanaitwa misukule, nimeweza kuwaona na yule ndugu yangu ikiwemo mmoja wapo. Ila niliweza tu kumtegua ndugu yangu kutokana na nini, wale wengine sijaruhusiwa, wala sio kazi yangu leo nipeleka pale kwa ajili ya kutegua na watu wengine, ile isipokuwa kaka yangu. Ndio maana nikamtegua kaka yangu nikaondoka nao, ila wale wengine nimewaona.
Kumbe kumtoa yule msukule hata kama unamuona ni mpaka upewe ruhusa fulani ya.
Huwezi tu kumtoa mtu bila kuruhusiwa. Ndugu zake aidha wameshawahi kwenda kwa mganga kwa kusema kwamba ndugu yetu hajafa hivi hivi, ngoja tumtegue ili atoke kwa alipo. Tunaona kabisa ndugu yetu hichi kifo alichokufa sio cha kawaida. Lakini wao waliridhika kwamba ndugu yetu shamzika na washapotezea miaka mingi. Wewe leo hii wewe umemuona unakurupukaje? Huwezi.
Okay, ni sawa. Mnajipangeje juu ya Mama Hadija? Maanake kiukweli vitu anavyokuwa anavifanya sio vitu vizuri, tukikumbuka tangu kipindi kile kwako alivyofanya miguu. Saizi kwa kaka yako ambaye ni mkwe wake kabisa anafanya. Sio tu hivyo, kwa mume wako ameanza kumuiba mume wako. Mnajipangeje kuhusu mama? Mbona naonea sana?
Kuhusu Mama Hadija, yani ni mengi sana tumepanga kwa ajili yake. Ndio maana babangu akatoka kijijini na dawa zake akaja kunikabidhi mimi ili niweze kupambana na hili tatizo. Sio, unanielewa? Lakini baada ya hapo Mama Hadija anakaa anajitamba, ndio hivyo, sijui mlimkuta sijui lini, akasema yeye kwamba hajaogopa mtu isipokuwa yeye ameenda kutafuta mambo yake mengine kama dawa sijui na nini na nini ili sisi tuweze kuanguka. Sio kweli. Hadija anajipa faraja, Hadija anajipa moyo. Mpaka saizi Hadija kashafeli. Hadija anaelekea mahali ambapo yeye hapafahamu kwamba anaelekea wapi mpaka dakika hii. Kwanza anamuonea huruma, ila isipokuwa anatakiwa yeye akiri kwa mdomo wake yeye mwenyewe binafsi kwamba mimi Hadija nimeshindwa kwa sababu ya Tiffah, nimeshindwa mpaka dakika hii, namwachia Tiffah aweze kunisamehe na niweze kuendelea na mambo yangu mengine. Ila kwa sababu yeye anajifanya yeye sterlingi, sisi tunataka tumwangalie.
Naleta kiburi.
Sisi tunataka tumwangalie mpaka dakika ya mwisho. Yaani mimi na babangu ananiambiaje? Tiffah kaa tulia, muangalie anafanyaje, anakuja vipi mpaka dakika ya mwisho, tumjue ni nani hasa.
Mara nyingi sana tumekuwa tukipiga na story na wewe, ila hujawahi kumwambia maneno mume, maneno kidogo ya kumpa faraja hapo alipo. Najua wewe unajua kwamba hayupo sawa, japokuwa yeye anajiona yupo sawa. Maneno gani hayo unaweza kumwambia mume wako? Najua huko tu aliko, popote alipojificha anaweza akawa anakutazama.
Mume wangu napenda kumpa faraja, napenda kumpa maneno haya yafuatayo. Kwamba mume wangu mimi nampenda, na ndio maana mpaka dakika hii napambana kwa ajili yake. Sihangaiki na mtu yoyote yule isipokuwa Hasani. Ndo anayenihangaisha. Nazalilika mimi kwenye vyombo vya habari, nazalilika mimi kwa watu binafsi, nazalilika mimi kwa majirani zangu kwa sababu yake. Ila isipokuwa mimi nataka nimwambie Hasani nampenda sana. Na huko alipo lazima atatoka kwa sababu sio akili yake. Ila isipokuwa amechukuliwa bila yeye mwenyewe kujifahamu na bila kujijua. Kwa hiyo mimi napambana naye, ndio maana mpaka dakika hii nahangaika kwa ajili yake. Na nakaa najizalilisha kila kukicha kwa ajili yake yeye. Nampenda sana mume wangu.
Kutengana na mume wako saizi karibu huu mwezi wa pili huu tunaenda watatu, ni kwa kiasi gani inakutesa we unapokuwa mbali na mmeo?
Kusema ukweli mimi nateseka sana. Tena nateseka vibaya mno. Nateseka kuliko unavyojua ndugu mtazamaji. Yaani nahangaika usiku na mchana mpaka dakika hii, mpaka nahangaika hadi kwa waganga, nahangaika hivyo ili mradi tu mume wangu hivyo tu.
Okay. Kuna watu wanakutazama wanasema huyu dada anateseka, lakini mume anaonekana kama hana shukurani. Si bora achane tu na wewe mwanaume.
Siwezi kumwacha Kweli mtaongea, ila siwezi kumwacha mume wangu kwa sababu nampenda. Nampenda sana mume wangu Hasani, na ndio maana nahangaika kila kukicha na mambo haya, naojiwa, nafanywaje, nahangaika mimi na dunia, natukanwa, nazalilishwa. Yote haya tu ni mapenzi. Yaani yote haya ni mapenzi tu kwangu mimi. Nampenda sana mume wangu.
Okay. Kuna watu wakishakuwa wapweke, wana mawazo mengi, wanateseka na mawazo, stress wenyewe wanaita, wanakuwaga na vitu vya kujituliza. Kuna wanaojiingiza kwenye madawa ya kulevya, wengine kwenye ngono zembe, wengine kunywa pombe, wengine ndo wanatumia tu burudani za kawaida kama miziki, wengine wanasali, wengine wanaswali. Wewe unafanyaje kwa ajili kidogo ya kutuliza mawazo kwa haya unayopitia?
Mimi bwana mpaka sasa nishakuwa chizi pombe.
Kunywa pombe
Yaani hapa yenyewe mnanioje tayari nishavesha.
hapa ulipo
Naongea nimejikaza muda mrefu, lakini mimi nakunywa pombe daily na nalewa, yaani nakunywa pombe masaa 24.
kwa nini sasa?
Nitulize mawazo, kwa nini vipi yani? Yaani mimi nikinywa pombe najifariji. Nakunywa pombe sio kama napenda. Nakunywa pombe, nikinywa pombe nakuwa kama vile nini najifariji kwenye maisha yangu. Sio, mnanielewa? Yaani mimi ni hivyo, nakunywa pombe niondoe mawazo. Kama ile nyimbo alosema niache nilewe na stress mi. Sasa ukishakuwa na stress unafanyaje? Kunywa pombe stress ziondoke. Ndio hivyo.
Na pombe unakunywa peke yako au ndo kama ile wanasema furaha?
Nakunywa na wenzangu, nakunywa nao. Masalama mtumishi mwenzangu.
Kunywa na marafiki.
Masalama akiwa mmoja wangu. Tunakunywa pombe kutuliza mawazo kwa sababu Masalama katika swala langu hili kapambana na mimi mwanzo mwisho. Na tunapambana mimi na yeye tangia mwanzo mpaka dakika hii. Kwa hiyo hata nikiwa na mawazo mimi lazima anifariji kwenye hili. Akiwemo na Hadija, japokuwa Hadija mpaka saa hizi ana mawazo kuhusu mamangu mimi. Ila mimi namfariji, napenda kumwambia wifi yangu nampenda sana. Asiwe na mawazo yoyote, nampenda vibaya mno. Na ndio maana mpaka dakika hii wifi yangu mimi tunakaa chini, tunalewa wote, tunafanya mambo yetu tukiwa pamoja, tuna enjoy kusema ukweli mpaka dakika hii. Mimi na Hadija, akiwemo Mama Salama.
Kuna watu wakiangalia mtu anakunywa pombe wenyewe wanakimbilia tu kumjaji huyu mtu mlevi mlevi, hawajui jambo gani analopitia. Hawa watu nawaambia
Kusema ukweli, unaweza ukaongea maneno ambayo sio, ukamponda mtu, ukamjadili mtu, ukamnanga pia vile vile kwamba huyu Latifa yupo hivi, huyu ni mlevi, sijui na nini, ila hamna mtu anapenda kunywa pombe bila kusudio lolote lile. Kama unakuwa una malengo yako binafsi, unaweza kufanya kitu chenye malengo, ila isipokuwa wewe unaweza ukanywa pombe kwa sababu aidha una mawazo, una furaha, umeamua labda kugraduate mwenyewe tu ukae uenjoy hivyo. Lakini kuna muda mtu unakunywa pombe sio wewe, ila mawazo ndo anakupelekea kunywa pombe ili ujifariji tu, ni hivyo.
katika ulevi uko haya, kwa sababu kule kuna kuwaga na vishawishi tena vingi vingine, haijawahi kukuletea tena matatizo mengine mapya.
Pombe mimi haijawahi kuniletea matatizo. Nikinywa pombe nakunywa mimi mwenyewe, sijawahi kupigana na mtu. Tena nikinywa pombe ndo hata ndugu na jamaa wananipenda kutokana nini? Nawafurahisha.
Unacheza,
Inaweza nikacheza hata mziki mwanzo mwisho, nikaimba, nikafanya furaha zote ambazo unazijua wewe.
kuimba,
Kwa sababu gani? Sinaga kero na mtu. Mimi nikinywa pombe na kunywa mimi mwenyewe kwa mambo yangu mimi mwenyewe binafsi. Sinywi pombe nimkere mtu.
wimbo gani unapendaga ukishavesha hapo unasema ah, wimbo unanifariji,
Niache nilewe na stress.
acheni nilewe mwenzenu na.
Singeli moja hivi naipenda sana.
Okay, maneno ya mwisho kwa watazamaji hapa ambao wanakuangalia, wengine wanakuonea huruma, wengine wanakucheka, wengine wanakusema vibaya, wengine wanakusema vizuri.
Mimi napenda hivi niseme, kama hajakukuta mambo unaweza kweli ukaninanga, ukanidharau, ukanitoa nishai kwa vyovyote vile unavyojua wewe. Mimi nitarizika. Ila ipo hivi, mimi Tifa nahangaika yote haya kwa sababu ya mume wangu tu.
Ila kama hajakukuta unaweza kunidharau, kunikejei, ukaniona kama mimi ni mtu ambaye sifai katika ulimwengu. Ila mimi yote haya nafanya kwa sababu ya mume wangu tu na sina kingine.
Okay, Latifa, kuna mtazamaji wetu mmoja alituma comment, nikaona sio mbaya nije nikusomee. Upo tayari kuisikia?
Naweza nikasikiliza.
Okay, huyu anaitwa Haruni Saidi Abdalla. Yeye anasemaje? Mtangazaji unafanya kazi nzuri sana. Tafadhali mpe salamu zangu Latifa, nampa pole na hongera kwa ushujaa na busara zake. Namwombea Mungu mmewe arudi kwake na yule mchawi azidi kutokomea vijiji vya mbali, asirudi tena mjini. Anaitwa Haruni Saidi Abdalla.
Kusema kweli namshukuru. Tangia nimeanza kufuatilia au tangia nimeanza kuhojiwa katika mitandao, sijawahi kusikia mtu mwenye roho au mwenye ubinadamu kama huyo Haruna. Namshukuru kwa kweli na naomba awe pamoja na mimi mwanzo mpaka mwisho wangu mimi. Anifuatilie, sitokataa. Nafurahi sana kuwa na mtu kama huyo ambaye ananipa faraja mpaka dakika hii. Kwa kweli asante na ninashukuru sana. Naomba nikushukuru kwa hilo.
Okay, kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.